Ya pili ni kupokea ripoti ya kocha wetu. Kwa hiyo tunaipitia, tuanze kuona sasa ripoti inasemaje, mchezaji gani anatajwa kwenye ripoti hiyo tuweze kumsajili, mchezaji gani amekuwa ametajwa kwa ajili ya kumwacha kwenye wale wachezaji ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo so far ndio kazi ambayo tunaipitia, lakini tetesi ambazo zipo tunaziona hata sisi kwenye mitandao ya kijamii zinazungumzwa, tunahusishwa na wachezaji wengi tu, lakini ni kuhakikishia tu kabisa kwamba mpaka sasa hivi hatujaanza rasmi kufanya usajili, hakuna mchezaji yote ambaye tumesajili. Kwa hiyo tumeipitia ripoti, baada ya ripoti tunaenda tunakaa chini sasa tunaangalia ripoti inasema nini na target yetu ya msimu ujao.
Na katika hiyo ripoti hiyo, pengine mapendekezo ya mwalimu, yeye amegusa maeneo gani na maeneo gani? Muhibu Kanu, mtendaji mkuu wa Singida Big Star Football Club.
Ndio tunaipitia maeneo tofauti tofauti, kuanzia kwenye goalkeeping anahitaji nini, kwenye backline, midfield na striker. Kumbuka tunakwenda kwenye ligi kuu, ligi ambayo ina ushindani, ligi ambayo unaona mikiki yake. Kwa hiyo lazima tuone, tujipange vizuri, tuingie na mguu mzuri kwenye ligi hiyo, tufanye vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema tu kwamba ripoti inasema sehemu, bado tunaipitia. Ni ripoti ndefu, ripoti ambayo amechanganua vitu vingi, kuanzia kwenye uendaji wenyewe, kempu yake, technical bench, sehemu gani anataka kuongeza, wachezaji gani. Kwa hiyo tukishamaliza kuipitia yote sasa tutakuja na majibu na mchezaji gani kusajiliwa na tutasajili.
Na yote kwa yote, hapo umesema kwamba hizi ambazo zinatajwa ni tetesi tu, manake taarifa ambazo tumezinasa kwamba tayari mmeanza mazungumzo na Gadiel Michael, lakini pia vile vile pia Saido Ntibazonkiza ambaye ameachana na Yanga pia yupo katika rada, lakini pia Heritier Makambo, striker huyu ambaye bado ana mkataba na Yanga, lakini pia mnaonekana kumuinda kweli kweli Muhibu Kanu pasi na shaka.
Ni kweli na hata sisi tunaona tunahusishwa na wachezaji wengi, lakini kumbuka kipindi hiki ni kipindi cha mavuno kwa wachezaji, ni kipindi ambacho wanapandisha thamani sana sokoni. Kwa hiyo sisi hatushangai wala hatushtui kuona tunahusishwa na habari hiyo. Nikuhakikishie kabisa kwamba bado hatujaanza kusajili, lakini tutakapoanza kusajili kutokana na ripoti, mchezaji yeyote yule ambaye yuko mahali popote pale, kama atakuwa ametajwa kwenye ripoti ya mwalimu, ni mchezaji ambaye ataingia kwenye targeti zetu. Targeti yetu tutakayoiseti inahitaji mchezaji huyo tuifikie, huyo mchezaji tutamsajili.
Manake Pascal Wawa pia taarifa ni kwamba tayari mmeshamalizana naye.
Kesho utasikia kuna Mayele, utasikia Chama, utasikia wakina Bangala huko. Ni vitu vya kawaida kutajwa na tutahusishwa navyo. Hatujaanza kufanya usajili, hatujaongea na mchezaji yoyote yule zaidi ya kupitia ripoti ya mwalimu na kukaa chini kuseti target za msimu unaokuja.
Unaitazama Mkai TV, kitaswira zaidi.